Kagame ana shida ambayo haujui ana shida gani. Unajua hawa wazungu mkiwa bado mnafanya kazi pamoja nao, huwa wanakuingiza sehemu ambako kesho unaweza kushindwa kujitoa. Sasa hivi maji yapo shingoni kwa Kagame, kama gisi niliwaambieni TV ya Iyamba Lyetu, na hana lingine la kufanya tena. Tarehe 4 mwezi wa 4 Union Europeenne wanaenda kuangalia kama aliweza kuheshimisha tamko ambalo walimwambia. Tamko gani? Kagame walimwambia atoe wanajeshi wake katika nchi ya Kongo. Ili sio kwamba tuna hisia kwamba wanajeshi wake, sio kwamba tuna hisia. Mzungu bwana, mnafanya naye jambo hapa, kesho tena yeye huyu huyu ndo atakutoa. Alivyokuwa anaingiza wazungu alijua kwamba anaingiza wanajeshi aenda kufanya 1 2 3. Leo ndo hawa wanaanza kumgeuka. Mwisho wake, unaona matamshi ya bwana Tshisekedi kwamba mwisho wako utakuwa kama Hitler. Ndivyo alivyoenda kuishi katika utawala wake bwana Mobutu, lakini akaenda kumaliza vibaya. Alizikwa na watu 7 Maroki. Mpaka hivi mwili wake uko nje ya taifa lake. Ndicho kifo ambacho Kagame ataenda kukiona, au mwisho wake ndivyo utakavyokuwa. Twende kwa hili swali ambalo nauliza kuhusiana na Corneille Nangaa. M23, usikie jina la M23, maana yake ni kwamba Mei 2023, mwezi wa 5 tarehe 23 mwaka wa 2009, kuna jambo ambalo limefanyika. Wanasema kwamba serikali haikutekeleza jambo hilo, na kama serikali haikutekeleza jambo hilo, wao ndo wanasema ule mkataba inatakiwa utekelezwe. Sasa hii M23 ina maana haijaanza leo. Piga hesabu 2029 na leo, aiza 2029 na upige hesabu 2029 na leo, utakuja kukuta kwamba 2029 aliyekuwa madarakani alikuwa ni bwana Joseph Kabila. Tshisekedi bado alikuwa hajapanda madarakani. Sasa hapa ambako Tshisekedi amekuja kupanda madarakani, M23 walikuwa wapo. Sasa hao wakina Makenga, wakina Willy Ngoma, hao wakina Bisimwa ni watu ambao ndo walikuwa wanaibeba M23 kama viongozi wakuu. Lakini uangalie tu ghafla M23, AFC wakati Corneille Nangaa anatangaza chama chake na kujiunga moja kwa moja kwenye Corneille Nangaa amejiunga moja kwa moja kwenye M23. Swali liko hivi, kwa nini moja kwa moja wanaenda kumpa nani Corneille Nangaa nani udereva haiza usukani wa kuongoza kundi hilo la waasi? Kwa nini wanamuweka Corneille Nangaa mbele? Wana sababu muhimu. Sababu nani uasi walianza tangu 2009. Corneille Nangaa kipindi hicho ni mtu wa nani, wa Joseph Kabila. Sasa leo kuja kufika na anapewa yeye aongoze, inakuwa kila kitu Corneille Nangaa. Kufika Bukavu nani atafanya mitingi? Corneille Nangaa. Wakamate Goma nani atafanya mitingi? Corneille Nangaa. Anayetoa kauli za mwisho ni Corneille Nangaa. Kwa nini Corneille Nangaa kipindi swala hili lilianzishwa hayupo yeye? Ndipo utaelewa sasa kama M23 ni kitu ambacho alitengeneza bwana Joseph Kabila. Sasa hawa ni kama vile walikuwa tu baba walezi, walikuwa wanamlelea. Lakini sasa wakati sasa wanaingia kwenye upinzani, wakamwambia M23 kina Willy Ngoma kwamba ambaye nilikuwa natazamia kuibeba sasa M23 ndiye huyo na watumieni huko ambaye ni Corneille Nangaa. Ina maana sasa yeye Corneille Nangaa amekuja sasa kudhibiti nafasi ambayo waliitengeneza tangu zamani. Takiwa mwelewe siasa hapo.
Sio kwamba Corneille Nangaa ni mwanajeshi mashuhuri, sio kwamba Corneille Nangaa ni msomi wa ajabu, sio kwamba Corneille Nangaa ana habari ya siasa ya kupindukia, hamna. Sasa kwa nini afike na yeye kuwekwa mbele moja kwa moja? Wengine watasema labda Corneille Nangaa waliona ni mtoto wa nchi wamweke mbele. Willy Ngoma naye anakuambia ni mtoto wa nchi. Sasa utasemeje? Bertrand Bisimwa naye anakuambia kwamba na yeye ni mtoto wa nchi, na wale wengine na wale wengine ambao waliwekwa mbele. Kwa nini sasa hawa wasipewe nafasi hizo za mbele? Sababu mrisi ambaye nafasi yake ilikuwa inaandaliwa tangu awali ndo amefika sasa. Corneille Nangaa, muda umefika sasa, ndo hiyo amekamata, amemkabidhi. Na Corneille Nangaa yuko pale kuendeshwa na bwana Joseph Kabila. Ina maana lile ambalo Joseph Kabila atasema ndo linapelekwa kwenye M23. Na tunaposema Joseph tunasema Kagame, ni mtu mmoja. Wewe kama rais mstaafu, tangu watu wameuliwa Goma, wameuliwa watu ndani ya siku tatu, makadirio watu 7,000 siku tatu. Majuzi wamekuja wamekamata Bukavu, hawajapigana, lakini wako wanaenda wanachomoa watu ndani ya majumba, usiku wanaua, usiku wanaua, usiku wanaua. Hawa watu hivi ninavyoongea na wewe wamehesabika 1,018. 1,018 watu wameuliwa, kuchomolewa tu kwenye majumba. Sasa wewe kama mstaafu Joseph Kabila, tuseme kweli, kama unaipenda nchi yako, raia wako ambao ulikuwa unawaongoza hapa juzi, ndo hawa wameenda kufanya nini? Kupatwa na hilo janga. Hata kuongea jambo, hata kufanya nini, kulaani kitendo cha M23. Majibu yako wazi kwamba ni mpango wake kwamba arudi kwenye madaraka. Na ndio maana aliwaambia watu wake kwamba wasitupe kura kwenye uchaguzi uliopita, wawache upite hivyo. Alikuwa anafikiri kwamba kuna njama nyingine ambayo atafanya nini, ataitumia ili kurudi kwenye madaraka. Kwa hiyo hilo ndo nataka nikwambie kuhusiana na Corneille Nangaa. Kwa nini Corneille Nangaa amepewa nafasi ya kuongoza kundi hilo? Kipindi kundi hilo mna watu wababe wa vita, kundi hilo kuna watu ambao wamo siku, lakini kundi hiyo kuna watu ambao ni Wanyarwanda 100 kwa 100. Lakini wewe umefika tu leo na unapewa usukani uendeshe bila kura yoyote, kwamba walipiga kura fulani aongoze. Kwanza habari ya pori huifahamu, kupiga risasi hujui, na mengine na mengine. Nje hauna mawasiliano na watu wa nje, hauna. Kwa nini wampe Corneille Nangaa? Ndo sababu naweza kukuambia. Lakini kwenye swali lako nataka niache naongeza jambo moja, sababu ninyi watu wa Iyamba Lyetu huwa napenda sana, napenda huwa mnanipa muda wa kuongea na kuambia mambo bayana. Wakati walishika Goma na wakati walishika Bukavu, Wanyarwanda au tuseme Watusi wote ambao wako kwenye mji huo walishangilia. Wengine wakasema asanteni, mumekuja kutukomboa, tulikuwa tumeteswa sana. Lakini kauli hii yuko naitumia tena nani? Kagame anaitumia hiyo kauli. Kagame anasema hivi ya kwamba mimi siwezi kuvumilia kuona Watusi ndugu zangu wako wanateswa humo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nifumbe tu macho. Na ni kweli neno hilo limethibitishwa hapa ambako walikuja kuteka hii miji, walishangilia Watusi. Sasa kwa taarifa yenu Watusi walioko Kongo, hiyo nchi sio ya kwenu. Marekani ina sheria yake iliyopitishwa miaka iliyopita huko nyuma, ndio hii sasa anaanza kuitumia Donald Trump. Ni sheria ambayo inampa rais wa nchi uwezo wa kumfukuza mtu yeyote yule ambaye ataanza kufanya vitu vyenye kuwa kinyume na serikali yao. Sheria inampa nafasi rais ya kumfukuza mtu yeyote, uwe ulichukua nani uraia wa kupewa, uwe una uraia mwingine wa kufoji, unapelekwa nje. Ndio maana kuna kama uko unaona Donald Trump anang'ang'ana, kuna mdada mmoja hivi ni mbunge Msomalia. Huyu mbunge Msomalia Anasumbua kabisa, anapiga kelele mtoto wa kike. Ndio hiyo yuko anatafuta Donald Trump anafukuza watu kwenda makwao. Donald Trump anafukuza watu kwenda makwao. Na huyo dada analengwa. Kuna watu wanalengwa katika lile. Sasa hiyo sheria inatakiwa ndio ipitishwe Kongo. Sasa Kongo itatumiwa bila hata kuwepo kwenye katiba. Itumiwe bila hata kuwa kwenye katiba. Uwe ulipewa nationality ya kufoji, uwe ulipewa ya nini, uwe ulipewa ya vipi. Sisi ndo tuliwapeeni hiyo. Tena Kongo ni pazuri. Wakisema kwamba tupitishe hiyo sheria, itapita mapema ya kwamba rais apewe nafasi ya kufukuza au kabila lote au mtu au kundi la watu kuwafukuza endapo watakuwa wanafanya mambo ambayo hayana maslahi kwa serikali waliomo. Wafukuzwe serikali, rais apewe nafasi hiyo. Kama tutafanya hilo litakuwa jambo jema, ili bwana Tshisekedi afukuze Wanyarwanda wa Watusi wote, maana tatizo ni Watusi kuwa kwetu. Wanataka wachukue ardhi, alafu tena wanapeleka taarifa kwa baba yao Kagame kwamba sisi tunawatesa. Sasa sisi Wakongomani kama tunakuteseni, nendeni kwenu. Donald Trump alisema, sitaki kukuambia kwa Kiingereza alivyosema. Alisema hivi, kama kuna mtu anajikuta kwamba hana amani katika nchi ya Marekani na ambaye anaona kwao kunaweza kuwa amani zaidi ya hapa Marekani, aende kwao. Atuachie nchi yetu, atuachie nchi yetu kwa usalama. Na pale ambako ataona kwamba usalama umekuwa amani aliyokuwa anaitaka, basi atarudi, lakini simlazimishi kurudi. Na akiona kwamba akae jumla, akae huko huko jumla. Ningiliplay kidogo usikie audio hii, aiza interview hii ya bwana, maneno haya bwana Donald Trump wa Marekani. Kwa hiyo mgeni yeyote yule aliyekuja kwa njia ya kusaidiwa, Watusi kwenye kabila, makabila yale yaliyoko 400 na zaidi ya Kongo, hakuna kabila la Mtusi halipo. Na sio kwa sababu kwamba unaenda kukaa tu mle unaanza kuongea hiyo lugha ndio unakuwa kabila la nchi. Hamna. Kuna Wakongomani wako Uarabuni na wanaongea Kikongomani, wanaongea Kiswahili, Kiluba na vingine huko na Kikasai. Je, ndo sababu wanaongea kile Kiluba kwenye ile nchi ndo wanakuwa wananchi wa huko nani India? Hapana. Hapana. Kwa hiyo Watusi wajiandae kusafiri kwenda kwao wakaishi na amani na baba yao Kagame. Huu ni muda watu wachane salama. Watu ambao waliingia walikuja na kimbia genocide. Union Européenne ndio ilikuja Mfaransa. Union Européenne ndio ilikuja kumtetea, kumwambia Mobutu kwamba fungua milango, wapokeeni hawa watu wapate hifadhi kwenu. Sasa ile kuwafungulia milango waje kupata hifadhi ituletee balaa kwa nini? Waende makwao. Na hivi gisi walikuwa wanashangilia miji kushikwa, wanashangilia wao. Basi tutakapofyeka watu wote hivi, tutakapofyeka ili amani iendelee. Hiyo wanasema tupate amani ya kudumu. Amani ya kudumu ni Mtusi aende kwao. Point bar, hakuna kingine. Na wewe Mtusi ambaye unasikia hii, Wakongomani wana hasira na nchi yao. Kabla mjawindana mapema, kabla mjawindana mapema kwamba tutatetelewa na Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa utakuja kukutetea kipindi mnabaki wawili. Mkishabaki wawili ndio tutakuja kukutetea. Ulimsikia raia wa wapi ambaye aliwahi kusemekana kwamba amefungiwa kwenda Marekani, amefungiwa kwenda Ulaya, amefungiwa kufungua benki? Kesi ya mwizi aliyepigwa mawe na raia waga inakosa mtetezi. Tutamfunga nani? Hamna. Raia wenye hasira ndo walifanya nini? Walimpiga mawe akafa. Haina msambo hiyo. Kwa hiyo Wanyarwanda Watusi, kwa hili ambalo mko mnaonesha la kushabikia ndugu zenu wanakuja, wengine mpaka Minembwe kuanza kuachia mji waingie ili wapite wapande waende ngambo za Kalemi. Mumefahamika kwamba ninyi sio Wakongo. Tulifikiri kwamba labda gisi mlipewa ka uraia labda mnaweza kugeuza akili, kumbe akili ingali kwenu. Kwa hiyo kwa safari hii hambaki mtu, nendeni kwenu ili amani iwe pande zote mbili. Ile amani inayosemekana ya kudumu Kongo, sio M23 kuacha tu vita na ninyi kusafiri kwenda makwenu. Serikali ya Marekani, serikali ya Umoja wa Ulaya, Serikali zote za dunia, Union Africaine na wengine wale wote, East Africa Communities, SADC, wafanye nguvu waende kuongea na Kagame kwamba watu hawa tunawaleta huko kwenu na uishi nao kwa amani, la sivyo wawatafutie kambi ya Msumbiji waende wakatulie huko, au wahamishwe waende Misri wakakae Misri kule. Kuna wengine ndugu zao aidha Somalia kule wapo kule ambao wanaweza wakakaa wote pamoja. Ndo hilo ambalo tunaweza kusema. Bwana mtangazaji, sina mengine, nitaka tu nikwambie hiyo kwa hilo ambalo ulitaka ufahamu kwa undani zaidi. Na Bwana Tshisekedi alikwambia kwamba kama kuna hii kauli kila mtu awe anaiandika, nataka kuirudia. Alisema kama kuna mwanaume, kama yupo Mkongo ambaye ataweza kustop mchezo wa Kagame dhidi ya Kongo, basi mimi Fatshi Beton naenda kuzuia. Huyu mtoto hajafunzwa vita. Hey, kashindwa vita, hajafunzwa. Baba yake alikuwa ana uwezo wa kufanya vita, lakini baba yake hajamfunza vita. Baba yake alimfunza kumaliza kwenye karatasi. Mwana diplomasia mkuu Fatshi Beton anaenda kumaliza vita tu hivi, ameenda kusujudu hivi. Si Kagame alijipandisha kwamba hawezi kufanya moja mbili tatu. Alikuwa Qatar, Uarabuni, anaenda kukutana na Tshisekedi, mdomo mpaka utaisha tu Tshisekedi nani Kagame. Ulisema kwamba ni muuza mayai alikuwa nani? Ulisema ni alikuwa nani anauza pizza, taximan. Taximan sasa anataka kukuonesha kama yeye ni dereva wa miji, anajua makona kwenye barabara na vichochoro vyote, anakutoa macho sasa taximan. Litakuwa aibu sasa kutolewa macho na taximan, itakuwa sasa ni jambo la aibu, fedhea, na unaenda kuanguka makosa sana Babiloni. Naenda kumaliza hapo. Ni mimi mchambuzi wako Eli.